Kwa naweza sema kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kukutana na nyinyi leo hapa kutuunganisha sisi wote. Steve Nyerere tunakupongeza sana. Hata leo nafurahi sana kumuona Mwaposa kila siku akahutubia, niko kwenye TV yangu na mimi napandisha mikono na watoto zangu. Nafuatilia sana, hata ukakuja chumbani kwangu nakutana maji ziko nyingi za baraka pale pale. Najua kitu kinatusaidia. Nashukuru sana. Ya Steve Nyerere pia naweza kukupongeza kwa sababu wewe ni mtu. Nikasema wewe ni mtu kwa nini? Naweza kwa kusema Steve Nyerere alimfahamu wakati nalienda show ya Tantine Asha Baraka pale Mago Garden. Steve Nyerere alisema sema baada na alikuja pale akanifuata Nyoshi. Nashukuru sana kwa mara ya kwanza na kuona tukashikana mikono, nikamleta FM Academy. Na nilipomleta huko tukampandisha pandisha, nikampeleka kwa Mose Makala. Nilipompeleka kwa Mose Makala, na Joko kula kazamia sasa anakuwa katika siasa kubwa kubwa. Hiyo ni kweli Steve Wong. Kwa hiyo namshukuru sana kwa sababu mara nyingi hatukutanake hivi. Tizama leo tunakutana na kina Shisha Shushu, kutana wanamuziki wa Bongo Flava, wanamuziki wa Tarabu, Mzee Ali yuko hapa, Mama Dija Kopa yuko hapo. Tunakutana pia na mwana AY na ndani ya nyumba na watu wote. Hii yote ni nguvu ya kwa pamoja na kumsapoti Mama Samia. Mama Samia oye! Haisingekuwa yeye kama tunakutana sisi wote hivi. Wengine tunaonana kwenye TV, wengine tunaonana wapi, lakini leo tunakutana hivi ni kwa sababu sisi wote tunataka kumpongeza Mama Samia aendelee tena kuishi miaka nenda miaka rudi, na tutamchagua tu. Na tukishamchagua na huko aliyepo itabidi naye avimbe kwamba ana watoto wanaompenda sana. Kwa kumalizia, sisi ni wanamuziki, naweza tu kuinsist kwamba inabidi message tufikishe sana ya guest. Na kweli hasa sisi wanamuziki tukatumia moshi sana, hata inafunga sauti. Kwa hiyo kama tunapata hizo magesi hizo tutashukuru sana. Tutashukuru sana. Na mimi nitaomba wanamuziki Steve Nyerere, itakuwa vizuri tuko na muziki wa dance, bongo flava, tarabu, hip hop, wote waliokuwa hapo. Mimi nitakuomba utukutanishe wote pamoja, tuimbe nyimbo kwa ajili ya Mama Samia na kwa ajili ya hii gesi ili tu itubuste. Siwezi kuongea sana, nawapenda sana. Naitwa King of the Match, Nyoshi El Saadat, rais wa vijana, rais wa milele, shemekena kimataifa na watoto 14. Nashukuru sana. Asante.
Kwa Tanzania nataka tuelewe jambo hilo kwamba Mungu ametupa huyu mama ni baraka. Acha aongoze nchi chini ya neema na hekima ya Mungu. Kwanza kabla sijaongelea haya, mimi nimekuwa nikiongea mengi lakini chini chini. Lakini leo niongee kidogo. Mama tangu ameshika nchi, kitu ambacho ninamshukuru Mungu, yule mzee wetu alilala akaondoka, lakini aliacha mitego mingi sana inaendelea kazi ambazo mwingine angesema siwezi hizi, naziacha. Malaria yanajengwa, umeme unajengwa. Angeweza kusema mimi naendelea na vingine maana vilikuwa ni vizito, lakini mama akakoma navyo mpaka vyote vimefanya kazi. Kwa mimi ninamshukuru Mungu kwa hilo, na Mungu ampe kibali cha kuendelea kuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jambo hili niseme Mungu akubariki kiongozi wa Mama Ongea na Mwanao Steve Nyerere kwa kukusanya wasanii wa aina mbalimbali, hujabagua mpaka wa dini nimewakuta hapa.
Hilo ni jambo linaonyesha kiongozi anafaa kuwa wa namna gani. Sasa jambo hili kama alivyosema AY, mimi pia ni mdau sana wa misitu. Hata ukienda kule kwetu Mbeya kuna maeneo yalikuwa miti hamna, imebidi tuisimamie mpaka isimame. Ukienda Mbeya, wengine mkienda siku wakati mwingine tuna zoom mpaka ya wanyama, lakini ni eneo ambalo miti ilishakatwa, baada ya kuzungushwa ukuta imerudi ile miti ya zamani. Huwa naumia sana napoona mtu anakata miti, lakini tunapoona jambo hili lazima tulisapoti. Hata mimi mwenyewe nitalisimamia kulitangaza pia. Hili tuko nyuma yake. Ni lazima mpaka vijiji vyote watu wajue kutumia gesi. Ni jambo la baraka sana. Ukiwa na ghorofa, ghorofa inaweza kujengwa kwa mwezi mmoja, mti hauwezi kuupata kwa mwezi mmoja. Narudia, nyumba yote kubwa ukiamua ukiwa na hela, ndani ya mwezi mmoja itakuwa imesimama. Lakini hata ukiwa na hela vipi, huwezi kuchukua mti ndani ya mwezi mmoja kama umesimama. Na mwanadamu hategemei nyumba ili kuishi, anategemea mti. Kwa hili ni jambo la muhimu sana. Na bwana misitu wa kwanza ni Mungu mwenyewe. Kabla hajamuumba mtu alitengeneza bustani ya miti, bustani ya Eden. Hakusema muikate, alisema muitunze. Kwa kufanya jambo hili ni kutunza misitu yetu. Na miti inatupa sisi kuvuta hewa safi. Nyumba haikupi kuvuta hewa safi, ila miti inakupa hewa safi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mimi niseme nipongeze jambo hili, na kwa wasanii umelenga penyewe, kwa maana wasanii ndio kioo ambacho jamii kubwa inajifunza kutoka kwao. Jamii kubwa inawasikiliza usiku na mchana. Sisi ni wahubiri tunasikilizwa ndio, lakini wasanii mna kizazi chenu pia mnasikilizwa. Kwa Mungu abariki kwa kukubali wito huu ambao kiongozi alipopewa maono haya akawaita wote. Mungu abariki. Na mimi leo nitawaombea. Jambo kubwa nataka tuelewe kila mmoja, awe kiongozi pale Steve Nyerere na wote, kila mtu ana nyota yake. Nimekuwa na ujumbe mwezi huu unasema ramani yako lazima irudi. Kila msanii, kila mhubiri, kila kiongozi, kila mwenye taaluma yote ile ana ramani yake ya maisha. Mungu kuachilia duniani aliweka ramani kabisa, watu utakaokutana nao na watu ambao hutakiwi kukutana nao. Kuna watu mpaka wanakufa hutakutana nao kutokana na ramani yako. Kuna watu Yesu mpaka wanakufa hawakumuona hata kama alitafuta kumuona. Mtu kama Herode alikuwa anatafuta kumuua Yesu. Sasa Mungu akamtorosha Yesu kumpeleka Misri. Alipokufa malaika akaenda kumwambia Yusufu kwamba mtoe sasa mtoto Misri mpeleke Israeli, maana waliotaka kumuua wamekufa. Habari njema ni kwamba yeyote anataka kukumaliza atamalizwa yeye. Mwambie jirani yako hakuna kunimaliza. Ndio. Yeyote anayewaza kukumaliza anajimaliza mwenyewe. Anayekuchimbia shimo atatumbukia mwenyewe. Anayevingirisha jiwe likugonge litamponda mwenyewe. Wewe kitu unachotakiwa kufanya, moyo wako uwe salama, uwe safi. Kitabu cha Mithali 17:22. Mithali 17:22. Bwana asifiwe sana. Naomba kwa simu yangu hiyo pastor kidogo. Mungu akubariki. Niko na mtumishi wa Mungu ambaye nimeongozana naye, Apostle John Sekalala. Tuwasalimie kwanza kidogo na.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Muona yule ndugu yetu akiongea Kiswahili na mimi nikasema da, kile cha kufanya nini? Vimba.
Wanasema Kiswahili, mimi ni Mganda, nasema Kiswahili kizaliwa Zanzibar, kikakuzwa Tanzania, kikapata ugonjwa Kenya, kikafariki Uganda, alafu kikazikwa Kongo. Ndio naona wanavimba. Bwana asifiwe sana. Nashukuru Mungu sana sana. Steve ni rafiki yetu. Sana sana asipompata huyu, kwa sababu sio rahisi kumpata, ananisumbua sana na hajaongea chochote hapa kwa ile kazi ambayo naifanya kwa kumuunganisha na mkuu Steve, usinisahau. Mungu awabariki sana.
Amen. Bwana asifiwe sana. Yeye anaitwa Apostle Sekalala, lakini ni mmoja wa watu wangu wa mkono wangu wa kulia tunaotenda nao kazi, na yeye amehama, tumemhamisha kutoka Uganda, ni misionari saizi hapa. Bwana asifiwe sana. Mithali inasema moyo uliochangamka ni dawa nzuri. Maana yake moyo wenye huzuni ni sumu. Narudia, moyo uliochangamka ni dawa. Ukisoma vizuri, sijui kama kuna mtu amepata. Sina shushu hujaipata pale. 17:22 inasemaje? Inasema hivyo?
Moyo uliochangamka ni dawa nzuri.
Aha, acha simama unayesoma. Ni vizuri tukusikie. Aha, God bless you.
Moyo uliochangamka ni dawa nzuri,
Moyo uliochangamka ni dawa nzuri.
bali roho iliyo
Roho iliyopondeka inakausha. Sasa tafsiri ya Kiswahili cha kisasa, Kiingereza kingine, Message Bible inasema moyo uliochangamka ni dawa nzuri. Haleluya. Lakini moyo wenye huzuni ni kifo cha taratibu. Kwa hiyo unapokuwa na huzuni, beba mambo ya maumivu moyoni, unakufa taratibu. Usibebe mambo ya watu, beba amani moyoni mwako. Na moyo ulivyo, moyo ni mkubwa kuliko nyumba yoyote unaweza kujenga. Unaweza ukabeba watu wote unaowataka. Na moyo unaweza usibebe hata mtu mmoja, ukamwacha Mungu atawale moyo wako. Kwa hiyo kabla sijaomba niseme hivi, kila mtu una ramani yako, tembea kwenye ramani yako. Lakini pia duniani kuna watu kazi yao ni kuiba ramani za watu wengine. Haleluya. Na watu wanaoibiwa ramani sana ni wale wanaenda kwa waganga sana. Narudia. Sikiliza. Mimi ni kiongozi wa kiroho, si ndio? Steve ameniita hapa sio kama msanii. Na mimi siwezi kuwatenga nyinyi hata siku moja. Mkiniita nitakuja kuwaombea baraka tu. Nyinyi ni watu mnaoelimisha jamii. Tukiwaombea nyinyi, jamii imepona. Bwana asifiwe sana. Sasa mimi kiongozi wa kiroho nimekuja hapa. Lakini Steve hajaita mganga wa kienyeji hapa. Ameita mtumishi wa nani? Wa Mungu. Lakini nataka niwaambie, mganga wa kienyeji naye